Ndio nakwambia hivyo, mimi nishafika hapa. Hicho kiwanja kina ngapi kwa ngapi? 60 kwa 40.
Sasa nsikiliza. Tena unisikilize kwa makini. Wewe ndo dalali mkubwa hapa kijijini. Munaamua kushirikiana ndugu zami kwa dalili ya maisha yami mkayauza. Na hamwe yauza tu. Pia mnahamisha hapa kijijini. Alafu mwanifanya mwanipiga mema teke mara huku mara huku. Nishazunguka situ nzima ushalumanuma chochoro zote na magofu sijayaona. Sasa mimi nataka mniambie maisha yami mnauza wapi?
Kibacha. Hivi wewe unafikiria menuza hii maisha ya miako nipate nini na kila mtu ana maisha yake?
Wewe cha kupata unacho, hauzapo shamba tegemea nini? Uzapo nyumba wategemea nini? Si dalali chagua cha kuuza. Sasa udalali wa nkisiri. Leo hapa ndo mwisho wa maisha hayo. Mimi leo nataka kuonyesha mie nani na hamwezekani hasanya munzulu mwami.
Nakusikiliza Kibacha. Mimi huna cha kunizingua. Mimi nachokuambia wewe kama umekusudia vurugu, eka panga chini tuoneshane. Huwezi kunibabaisha mie.
We anshughulisha mie anshaleka chini hilo.
Weka chini. Weka chini.
Mtume sasa sasa sikiliza kwanza, haya mambo ya kuwazungumza tu ati.
Ha? Nini? Nini?
Haya mambo ya kuwazungumza tu haya.
Ah, sasa ongea sasa. Ongea sasa.
Haya mambo ya kuzungumza tu haya.
Wewe kuja hapa kwani uko na nini?
Dabo nduo, dabo nduo.
Mimi nakwambia vipi? Huyu hili panga na nahakikisha kana kukata kichwa mecho. Sina unaviona vyote.
Kichwa changu kiache dabo, mambo hayazungumzika, kichwa changu ndakipeleka wapi wewe?
Na?
Eh?
Mtapajua mie lakini mimi leo huna chochote. Mimi nakuua. Mimi nakuua.
Mtume jamani huo. Ya usiniue, ngojea kwanza, ngojea kwanza.
Huna cha kuniambia mimi nakuua. Mimi nakuua. Mimi nakuua. Mimi nakuua.
Zuieni, zuieni. Zuieni.
Nini kwani kuna nini baba
Nakuua.
Wewe tulia.
kangu? Oya sikiliza, kuna
Aniua
Nini?
nini?
Dabo.
huyu.
Akuwa kuna nini? Kuna nini baba?
Naua mimi. Naua.
Hem subiri kwanza.
Mwacheni nimuue mimi.
Hem subiri kwanza.
Aniua huyu mie.
Hebu mzuie huyo na wewe.
Aniua.
Tulia, tatizo nini wajomba?
Tulia.
Kuna tatizo nini?
Taratibu.
Mimi nakuua. Nakuua.
Tatizo ni nini?
Taratibu. Tatizo nini?
Nisikiliza kwanza.
Nakuua mimi.
Tatizo nini?
Eti tatizo ni nini baba?
Huyu mie aniua tu, aniua tu ana sababu
Tatizo nini?
Akuwa nini
Mimi nakuua.
Tatizo nini?
baba?
Tatizo nini?
Hem
Tatizo nini bwana?
Unataka kunisumbua mie bwana.
subirini, subirini. Alo, hem subirini. Tatizo ni nini?
Unataka kunisumbua bwana.
Tatizo ni nini baba?
mie unishughulishi.
Nishachoka usumbufu wake, ushachoka bwana.
Ama
Hem subiri baba yangu, tutazipanga sasa.
Masawe sikiliza.
Oya, tutazipanga baba yangu, wote tutazipiga kweli.
Sikiliza kwambie Masawe. Sikia Masawe.
Hem subirini kwanza munieleze. Kuna tatizo gani?
Tatizo huyu bwana
Baba.
ni dalali. Unifahamu mie ni hapa mwezi wa 4 huu sasa. Nakujazinga maisha. Mie nitoa huko nje nitafute maisha huko.
Ndio baba.
Nila nikena ngitaka ushauri huyu anipeleka huko anirejesha huko. Kumbe bwana huyu bwana udalaliwe kaya dalalia maisha yami kana yauza. Tena siku yauza.
Auza maisha ya yako.
Tena siku yauza tuvo. Kanshirikia ndugu zami. Baada ya kuyauza wayahamisha sasa kijijini. Haya hapo. Kumbe mimi nazunguka bure.
Sikiliza kwanza Kibacha.
Tena una bahati wewe.
Sikiliza Kibacha, hebu sikiliza.
Amtulia kwa tulia kwa.
Tusubirini, hebu mwache kwanza ujamaa. Hebu mwache kwanza, nataka tuelewane vizuri.
Ni mwache.
Sijui mmenyelewa. Sijui mmenyelewa wajomba.
Sijakuelewa mie, sijakuelewa mie.
Sikiliza Kibacha. Nielewe kwa umakini. Unajua hata mimi mwenyewe ni dalali kitambo hicho. Hata huyu jamaa yetu ni dalali kitambo, nipo naye nashirikiana naye kitambo. Sijui umenyelewa. Sasa hilo sema eti mjomba wako sijui ya mimi amechukua maisha ya huyu jamaa ameenda kuyadalalia.
Kaya dalalia maisha yami huyo, nasikia kama mko pamoja nyinyi.
Umeona wapi Kibacha maisha na dalaliwa yanauzwa wapi? Umeona atapata nini?
Masawe, kwanza subiri mwambie Masawe.
Atapata nini Kibacha?
Kwanza subiri mwambie Masawe.
Kumbe huyu ni mtetezi.
Kwanza subiri mwambie kwanza Kibacha, sikiliza. Kwanza nataka nimuulize Kibacha, unajua udalali wake ni nini huyu? Huyu dalali wake kuuza viwanja na nyumba. Sasa itakuwaje uze maisha yako? Huyu si dalali wa kuuza maisha.
Sasa mwanitetea
Sio kumtetea.
Kumtetea.
Mimi nikajua labda kuna kelele za mwizi, labda kuna mtu ametaka kujinyonga.
Mie
Kumbe mtu anataka kuuza maisha ya mtu, anauzaje baba?
maisha yami huyu kanayauza. Sisi kama mweshirikiana naye. Nisikiliza vizuri kichoni.
Huyu jamaa huyu ametokea wapi huyu jamaa?
Huyu tena ana bahati. Tena ana bahati.
Ana bahati vipi?
Alafu jamaa msumbufu huyu.
Huyu ana bahati. Huyu nakwambia kama umekuja nyie, mungekuja mkuta kashajisaidia hapa. Maana nakwambia we nini?
Thubutu! Maisha yadalaliwi, maisha yadalaliwi, maisha ya uzu.
Mimi mwanishughulisha mie. Nyie nyote madalali nyie, mimi najua nyote madalali nyie.
Unaniambia nini Kibacha?
Nyote nyie madalali.
Kibacha unaniambia nini?
Masawe achana naye huyo, achana naye, achana naye. Achana naye huyo. Wewe changanyikiwa
Huyu Kibacha Huyu ameshavurugwa akili.
Ashavurugwa kitambo yule.
Sijui umenielewa.
Ashavurugwa yule.
Kibacha ashavurugwa akili maisha.
Sumbufu.
Siku ile namkuta mapolini anatafuta maisha. Sasa namwambia hiyo maisha polini huku nafanya nini baba? Yule jamaa sasa hivi akili itaenda kwao.
Babu achana naye yule.
Sijui umenielewa.
Nishakuelewa vizuri bwana.
Ashavurugwa yule.
Yule jamaa huko kwao Pembani huko. Sijui ndo kama hujamtoa kile kitoweleo. Mimi nakwambia kweli babangu, achana naye.
Elewa.
Yule jamaa ameshapanguka, akili zote zimefuse.
Someka hiyo. Wacha kupanguka yule ashavurugwa.
Sijui umenielewa. Sasa na imani hata huko anakuja na panga jamani, anakuja na panga.
Mkenisema tu hapa. Hapa.
Halo Kibacha.
Mesi haloyo.
Sikiliza Kibacha. Vipi, mbona leo naona mkali?
Kali ndimu, limau na embe changa. Amisikiliza vizuri maneno nitakayokuambia. Kunitoa mjini nje huku nje zinga maisha. Ila nakwambia maisha sijayaona zaidi ya ziki na sulubu nkumbana nazo huku. Tena ninakonda kama uzi. Sasa hofu yangu miami nitakapokuja huku huyo mwana wa Rahma akaja akanikataa, maana nitakuwa nishatoka mibavu kama ng'ombe wa gari. Nitakuwa natisha kama roboti. Sasa
Sikiliza Kibacha, huku alokuwepo Uledi na Rehema sasa wamefunga pingu za maisha. Habari unayo?
aka jamaa ya maisha ya vipi mpaka ikafikia hatua tu yageuzwa yafanya fanya ikapingwa akafungwa nazo.
Hujanifahamu.
Maana
Sio hivyo. Sasa hivi wameamua kufunga pingu za maisha na sasa hivi wamehama hapa nyumbani. Wanakaa kwao, wamekodi chumba.
ina maana ami huyo ledi maishaye yamfanywa pingu kamfungwa nazo. Haya maisha jamani ya vipi kama mtu afikia hatua akafungwa nao mikononi?
Sio hivyo.
Maana mie kwa hali hiyo menona ushazidi nitisha. Si atafuti tena.
Hujanifahamu.
Bora rudi. Bora rudi hasa.
Sikiliza Kibacha.
Ka jamaa. Haya maisha ya sura gani jamaa mpaka ikafikia hatua mtu afungwa nao mikononi ukaambwa kamfungwa pingu za maisha. Mimi nitakafanya safari nirudi. Si hali hii. Baadaye naona halafu na mimi nitakuja fungwa na.
Allah. Allah.
Mandogo, kwanza nikwambia asante kwa mapokezi na kwa kipindi chote nilichokaa hapa. Sasa sina budi nikuage nde zangu. Maana hichi ndicho kija hapa. Nitakaa na nitazidi kaa na sifanikiwi.
Mi naona usiondoke. Kwa nini uondoke wakati ulichokuja kukitafuta bado hujafanikiwa?
Na ala sifanikiwi maana mashirikiano hayapo. Mashirikiano hayapo. Hapa nitakachoambulia hapa ngumi, kupigwa na matusi. Maana hata huyu mumeo hana mashirikiano yoyote yale. Isitoshe basi wewe hata siku moja ngakunidokezea maisha yami ya pahali fulani. Naamini nimejapo siku moja mumeo kankuhadisia kama maisha ya kake ya sehemu fulani. Ela washindwa kuniambia hata hilo.
Hayo mambo ya kifamilia sasa mimi usinishirikishe.
Sasa sikushirikishe vipi wakati mimi nafikia kwako? Nami kanitwa njefikia hapa kwa ndugie. Sasa ndugie hana mashirikiano na mimi. Basi tawe nkewe. Basi ngakunionea huruma, masulubu yote niyapatao mimi nakosa pigwa, nakosa kwata kichwa ndabo. Haya
Hayo ni mambo yako wewe na ami wako, mi hayanihusu.
sasa mandogo nakwambia, ishara nionazo kwamba nawe kumshiriki. Ela nakwambia vipi? Nakupa salamu wewe utampa mumeo. Mie nanganga tondoni pujini, dodo nanganga, kibaridi nanga, fueni pia nanga. Hawa waganga hawa mie nitawakusanya hawa watengeze kitu hichi kimoja. Papigwe bomu hapa, kila aloshiriki. Kila aloshiriki anyambuke ngozi au temiche kichwani, mwingine anyambuke miguu.
Mi naona sasa ushafika mbali.
Tena bora naomba uonyanyuke uondoke.
Ah, mimi nitanyanyuka hapo.
Ondoka.
Shida sikunyanyuka tu.
Na ningejua ningekutilia sumu ukafa.
Ah, kushachelewa mamangu.
Aya, ondoka.
Nakwambia kushachelewa, ila nakwambia neno langu la mwisho mimi. Mganga wangu
Usinitishe, usinitishe. Nimesema ondoka nyumbani kwangu, ondoka.
mimi naondoka.
Nenda.
Mimi naondoka.
Nenda.
Mie sasa nitaishi porini kama Tarzan. Na atakaye kusogelea mbele yangu atanitambua.
Siogopi maneno yako, we nenda.
Wewe subiri nikirudi kibaridi tu wewe.
Nenda, nenda, nenda. Nenda huko.
Allah. Allah.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Lundi matin, chevaux, son vélo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Look at that. You look like we're a couple. You are joking.
Yes, couple of friends.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de...
Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah. Kasongo mbona wewe.